Mkango ndo nafua.
Unafua nini jamani? Nimekaa kule hata chai sijanywa mimi sasa hivi. Eh? Nakunywa chai saa ngapi sasa? Unafua hivi, unafua hivi. Sasa hii mikono basi hizi nguo ziishe. Vyombo kule havijamalizika bado unahangaika na hayo manguo. Eh?
Lakini sinafua tayari mke wangu, sinafua tu hivi na namalizia na hizi.
Acha kunichosha basi, sijanywa chai mzima. Alafu unajua leo nataka nitoke. Sijui unanielewa? Umenipata?
Ndio niache sasa mimi nakufulia. Kwani shida iko wapi mke wangu?
Na huyu mtoto unajua muogeshe. Sijui unanielewa?
Ah, sawa nimeelewa basi mke wangu. Niache basi mimi.
Umesikia? Mimi naondoka. Ukae na babako. Umenielewa? Na hakupe chai na akuogeshe. Sijui umenipata? Umeelewa wewe? Na vyombo vile. Nisikilize, naongea fua, unaendelea kufua huko, mimi nimemaliza kwani kuongea?
Kwani mke wangu wewe unataka mimi nifanye nini lakini mimi sinafua lakini.
Unamfokea nani wewe? Eh?
Hii nini? Hii si nguo yako, mimi sinafua jamani.
Haijalishi ya nani, sijakuuliza nguo ya nani. Umenielewa? Naingia ndani nikitoka sitaongea tena kama hivi. Na leo kuna mashoga zangu wanakuja kunitembelea, kumbuka hiyo. Sijui unanipata? Ndani pawe pasafi. Sitaki kutiwa aibu.
Sasa ngoja mke wangu. Sasa kama mashoga zako wanakuja, itakuwaje wakinikuta mimi nafua nguo kweli lakini?
Eh. Mimi najali. Kwani wewe ni ajabu ya kufua? Wao wenyewe wanafuliwa na wanaume zao. Eh? Wewe hapo fua, ukimaliza kufanya usafi. Na ikiwezekana acha kwanza kufua ufanye usafi ndani ili wale wakija wakute pasafi. Eh? Umenipata?
Tutamkuta kweli shoga yangu.
Eh, tumempata sasa.
Odi, odi.
Shoga. Nimewamisi shoga zangu, karibuni. Sio nilikuwa namharakisha huyu bwana kwanza amalize kufua hapa, aingie ndani akafanye usafi shoga zangu. Maana naona hatari. Hafue maana
Wafua kama hataki.
ndio halivyo wewe mwenzenu muone hivyo hivyo. Yaani muda wote anafanya vitu kama hataki. Hizo ndo nguo tu lakini mmemuona yupo hivyo.
Sasa unalia nini?
Sasa mshangae na vyombo haja.
Kidume analia.
Na vyombo bado hajaosha.
Shemeji, wewe unamtii mkeo, wanawake wachache.
Unaona mpaka mimi nasema hebu fua basi.
Kwani ujala au?
Wewe mwanaume unatii kidogo mkeo wako anachokwambia. Wanawake ni wachache.
Ongea wewe ndugu yangu, mimi naongea mpaka koo ile nataka litoke.
Huu ni wa ovyo. Sasa unalia nini? Makubwa.
Hivi anajielewa huyu?
Wewe.
Na ukisikia mwanaume suruali ndio huyu, niwaambie shoga zangu. Mwanaume hajui chochote huyu. Unavyomuona hivi, hana chochote. Huyu.
Shogangu, wewe ulisakiziwa au?
Mbona si? Kwanza nilifeli, unajua nilimpataje huyu? Nilikuwa nilishakunywa vitu ndio maana nikamkubali. Hivi ningekuwa nina akili zangu ningemkubali huyu?
Ndio maana.
Mimi nimkubali huyu? Nakuomba ndugu. Fua. Sijui unanielewa? Na huyo kiumbe wako ufanye mpango umuogeshe.
Cheki tena mtoto alivyomwacha alafu.
Anajielewa basi.
Tunza ndoa yako mwanaume. Hivi unadhani huyo binti tu umeoa binti mrembo?
Mimi kwanza wazi zake anavyoniona mimi nina mwambie wewe.
Unadhani masponsa ngapi huko baba yale unaomtaka?
Hebu acheni kuongea sana, tuendeni basi.
Hebu tuingie zetu ndani bwana.